Leo katika chemba la umbea kuna stori mbili kubwa. Ya kwanza ni kuhusiana na happy birthday ya Tiffah mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Ya bwana, leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Princess Tiffah mtoto wa Diamond Platnumz na Zari. Ya bwana, kuelekea katika sherehe za birthday ya Tiffah, Zari ameweza kuposti ujumbe huu kumuishi mtoto wake, binti yake wa kipekee. So tunafahamu kwamba Zari ana watoto watano na katika watoto hao watano binti wa kike ni Tiffah peke yake, na ameweza kuandika ujumbe huu ufuatao katika akaunti yake ya Instagram. Ya Zari ameweza kuandika kwamba "Happy birthday young lady, my responsibility is to guide you then let you go one day. Keep your standard higher than your heels. #PrincessTiffah." Ya bwana, huo ndo ujumbe wa Zari the Boss Lady kuelekea katika sherehe za kumbukumbu ya kuzaliwa kwa binti wake wa kipekee Princess Tiffah. Wakati huo kwa upande wa Diamond Platnumz mpaka sasa hajaweza kuposti kitu chochote, na sio Esma, sio Mama Dangote na sio ndugu yoyote wa karibu wa Diamond ambaye ameweza kuposti mpaka hivi sasa. Na Watanzania na watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kunani, kwa nini familia ya Diamond mpaka sasa hawajaweza kuposti kitu chochote. Lakini kikubwa ambacho nataka nikwambie kwamba sote tunafahamu kwamba Diamond Platnumz na familia yake ni watu fulani hivi, watu wa surprise. So mpaka kuelekea leo jioni kuna uwezekano wa wao kufanya surprise kubwa kuhusiana na birthday party ya Princess Tiffah ya bwana. So tukae mkao wa kula, kwani lolote linaweza kutokea ya bwana. Katika sehemu ya pili ya chemba la umbea la The Excellent Show tuko na issue kuhusiana na Whozu. Ya Whozu ameweza kuongea maneno fulani fulani kuhusiana na binti yake Lola ambaye ameweza kuzaa na Mlimbwende Tunda Sebastian. Ya bwana, Whozu bwana alikuwa akizungumza kuhusiana na masuala ya binti yake, hususan kama binti yake endapo akiwa mkubwa angeweza kutamani kufanya mziki, na majibu ya Whozu yalikuwa kama yafuatayo. Whozu anasema kwamba sitaki mwanangu aje kuwa msanii, yeye ni mtoto wa kike, angekuwa wa kiume safi, na kama akihitaji kufanya mziki basi afanye for fun ya kwa sababu changamoto za watoto wa kike ni nyingi sana kwenye tasnia ya bwana. Huo ni ujumbe wa Whozu kuelekea kwa binti wake Lola, kama endapo binti huyo akiwa mkubwa anaweza kutamani kufanya mziki, na huo ndo ushauri wa kipekee kutoka kwa baba yake mzazi ya.